Ndugu zetu, kwani wasipokeketwa watapata madhara gani? Wakifunzwa majumbani nidhamu hupatikana. Si lazima kukeketwa ndipo nidhamu ipatikane.
Ukeketaji jamaa hatari, hiyo ni mila potofu. Wakati wa kujifungua wanawake hufariki, damu nyingi hupoteza kwa sababu ya ukeketaji, virusi kuvipata na mauti kumfika.
Wanawake wakilisiwa, VVU huongeza kasi. Kulisiwa kwa wajane, hii ni mila potofu. Ndugu zangu, tuelimike, tuache mila potofu. Wajane wasilisiwe, nao wanahitaji haki.
Ukatili jamaa hatari, sote tuwe tahadhari. Tunawaomba muache mila potofu za kizamani, zitokomezwe na zipingwe kwetu duniani. Ukeketaji haufai, ndugu zangu nawaelezea.
Vipigo havitakiwi hasa hasa kwa Watanzania wote tunakubaliwa, tushirikiane pamoja. Ukatili haufai hapa kwetu Tanzania.
Enyi wazazi, baba na mama, tunawaomba muache kabisa mila potofu za kizamani, zitokomezwe, ziache kabisa.
Kwa majina naitwa Magdalena Francis Marando, nimetoka ofisi ya elimu jiji la Dodoma na mwakilishi afisa elimu msingi. Kwa kweli vitendo vya kijinsia ni vitendo ambavyo vinadhalilisha sana watoto wetu katika shule zetu za msingi, lakini kwa kushirikiana na wadau mbalimbali vitendo hivi vinaweza kutokomezwa kama tutashirikiana wadau mbalimbali wa elimu na mashirika mbalimbali ili kuelimisha watoto wetu ili waweze kuepukana na hivi vitendo. Kwa hiyo tunaomba wananchi kwa jumla, mashirika waweze kutoa elimu mbalimbali wakishirikiana na sisi elimu na wale wadau wengine kwa ajili ya kuwapa wanafunzi wetu elimu ili kutokomeza swala zima la ukeketaji wa watoto wetu.